Mama Samia, hakutakuwa na nywinywi au nyunywinywi. Yaani Wakenya mnatengeneza clips, challenge, mnatumia waziri wa Tanzania, waziri mkuu, mawaziri na mwanasheria mkuu, eti kwa sababu Watanzania wameogopa kufanya hiyo challenge kwao. Nilikuwa nafikiria mimi ndio Mkenya mjinga zaidi, kumbe Kenya wajinga ndio wengi hadi hata kushinda Kai, the guards mnawatumia na mna.
Yaani Samia, nataka nikuulize, Wakenya amemfanya mangapi rais wao? Na sijaisikia Mkenya amehukumiwa kunyongwa. Yaani Samia, wewe mtu kudance challenge yako na ni maneno ambayo uliyasema wewe mwenyewe. Yaani unahukumia mtu kumnyonga wewe Samia? Unahukumia mtu kumnyonga ni maneno ambayo wewe mwenyewe uliyasema kwa midomo yako.
Nilikuwa nadhani mama ni mama ya watoto, lakini huyu ni mama gani anaua watoto?
Kwani huyu mama wa TZ huyu Suluhu, kwani Mungu amerudi akapa TZ? Sisi pia tuende tumuone.
Wacha niongeleshe majirani. Majirani, hii muda ngumu. Msijali. Lakini akikuja huku kwetu, unajua tunamuitaje?
Umbwa.
Anaitwa nani?
Umbwa.
Huyo mama wenyu.
Umbwa.
Huyo ni nani?
Umbwa.
VDJ finya finya nani?
Umbwa.
Kwani yeye ni Mungu? Na kama hata matako yake ndiye sahani, hata kama ndiye kama hii dishi hii ndiye sahani, watu wa TZ wanachukua hiyo matako yako wanapakia chakula, sasa ni wanakule. Hapana, wacha watu wa Tanganyika wakule kwa mkono yao. Yaani huyu mama ameweka wanaume wawezi piga tu ngwe. Huyu mama sasa anataka kuweka huyu msichana, anasema ni 55 years huyu msichana akikaa ndani. For example, huyu msichana kama ako na 22 years, huyu msichana atatoka kama ako na 77 years.
Tumeweza kupata taarifa kwamba Niffer ameweza kuhukumiwa na ameweza kupata kifungo cha miaka 45 gerezani. Na kwa wale ambao hawamjui Niffer, Niffer ni mfanyabiashara nchini Tanzania ambaye aliweza kukamatwa kwa tuhuma za uhaini, na inasemekana kwamba alichokifanya kikubwa ni kuweza kuwahimiza watu waweze kununua barakoa ili waweze kujikinga dhidi ya bomu za kimachozi. Mimi sijui vile sheria za Tanzania ziko, lakini sidhani kama kuwahimiza watu waweze kununua barakoa ili waweze kujifunika dhidi ya bomu za kimachozi inaweza sababisha mtu akafungwa kwa miaka 45.
Unarula watu vibaya sana. Na nauliza watu wa jeshi, watu wa TZ hawa, hati wanajeshi wa TZ hapa, kazi yao ni nini? Kazi yao ni kulinda wananchi ama kazi yao ni kulinda Suluhu? Nimeuliza tu. Tunasema Ruto ni mbaya. Huyu mama ni mbaya hata kuliko Ruto.
Hii message inaenda kwa the illegitimate president wa Tanzania, sijui mama Suluhisho, sijui mama nini. Ukijaribu kumnyonga yule msichana anaitwa Niffer, na wewe usikanyage hapa Kenya. Sisi kama Wakenya tumeamua ukinyonga yule msichana kwa sababu sijui kesi ya uhaini, na wewe usikanyage hapa Kenya, na ukikanyaga sisi wananchi tusijue uko hapa.
Huyu mama ni mbaya, dikteta mbaya kuliko Ruto. Sijawahi ona watu wa TZ wanateseka. East West watu wanateseka mbaya sana. Watu wanachinjwa usiku na mchana. Sasa huyu msichana ameweka ndani ati hukumu, ati huyu msichana sasa yeye kesi yake sasa ni kifo, ni kifo.
Kwa sababu wewe ndio unaona you are the first female president and you will be the last. Wewe ndio unaona wewe ndio mwanamke peke yake kuna matiti kwa kifua. Ukinyonga yule msichana, na wewe usikanyage hapa Kenya. Hatutaki roho ya muuaji hapa Kenya. Don't. Don't.
Ninajiuliza, wewe pia uko na mamlaka, umetoa wapi ya kuua watu?
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Unasikia TZ wasome dedi ni watu over 23,000. 23,000 mjamaa. Bulanda.
Mama Samia na group yake wanafoenda ICC. 23 ni mob. Hata sisi 2007 haikufika hapo wakati ya post election violence. Hey, yao ni bulanda. Bulanda.
ICC officials ilikuwa waende Tanzania kwenda kuanza uchunguzi yao kuhusiana na yaliyofanyika pale Tanzania. Lakini inasemekana kwamba mama amewaambia mkidhubutu kukanyaga hapa mtajua mimi ndio kusema. Don't attempt. Amesema watu wa nje hawataingilia mambo yetu ya ndani. Na unajua so far hakuna nchi yoyote outside Africa yenye imemcongratulate, which mean hawajamtambua kama rais. Huyu mama ni kama anacheza, eh? Yaani aachwe tu na hiyo nchi yake, ambiwe basi wewe kaa na nchi yako. Anafikiria ata manage kweli?
Julius Nyerere walikuwa tu hapo, hawakurule vile una rule. Hata Museveni sasa at least kuliko huyu mama wa TZ huyu. Mama hana hata huruma na watu wake. Hana huruma juu ya watu wakikufa wote, atarule nani? Huyu mama wa hapa. Wakenya wako huko wanasaidia. Uliua Jaluo, Ouma mwalimu, uliua mtu alitoka tu hapa Kenya kukuja kusaidia watoto huko wapate best education, ukaua.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Unasikia TZ over 200 walipelekwa kotiko na wameshtakiwa nini na treason. So ati mama man, hukumu ikitolewa wanafaa kunyongwa, wauliwe kwa sababu ya treason, kwa sababu ya kusema Mama Samia Kenya anawafanyia si poa. Ah, hii ni unfair. Bulanda, bulanda.
Kule Tunduma, Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi.
Watu wanakuangalia tu. Saa hii umefunga boda zote, Watizedi wanauawa. Nataka kumwambia Watizedi kama ni ngumu, kujeni watu wakae hapa Kenya. Kujeni. Kujeni. Si kama Wakongo tuko naye hapa Kenya wanauza kahawa na wana survive. Kujeni, kujeni tukae hapa Kenya. Akikufa watu watarudi huko. Mungu sometime pia, Mungu ile kifo ilikuwa inaua Raila Amolo Odinga. Ah, Suluhu ndiye angekufa. Sikudanganyi.
Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona. Dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000.
Ile kifo ya kuua Raila Amolo Odinga, Suluhu wewe ni ungeenda. Ubaya sisi hatupangi. Tungekuwa tunapanga hii sisi mimi ndiye niko na steering ya hiyo, mimi ndiye driver ya kifo. Ai, ningekuwa driver ya kifo, Suluhu wewe ndiye ungekufa na tubaki na Raila Amolo Odinga.
Aha.